Ni time ya SocialBuzz, mimi ni msanuaji naitwa John Jackson. Kwa sasa Peter Msechu amekuwa karibu sana na taasisi mbalimbali za kiserikali kwa ajili ya kazi za maendeleo kwenye jamii. Mwanaye wa karibu kabisa Baba Levo anasema huu ndio muda muafaka kwa Msechu kumlipa deni lake anazomdai.
Peter Msechu hawezi kuendelea kimaisha kwa sababu anacheza kamari. Mtu yoyote anayecheza kamari hawezi kupata maisha. Hela zote anachukua kwenye mawizara manini manini, anaenda kubeti, anaenda kubeti. Na unabeti vitu ambavyo haviwezekani, kwamba Simba atamfunga Manchester, haiwezekani, haiwezekani. Kwa hela zote zinaishia kule, hamna lolote. Ana madeni kila sehemu. Mimi wakati nafungwa gerezani nilikuwa namdai Msechu zaidi ya milioni 16. Zaidi ya 16 milioni.
Sababu ya kubeti.
Unampa hela anakuambia ananunua luku, lakini ukija kuangalia message yake imeenda kwenye kampuni ya kubeti. Mwenelewa bana, hakununua luku. Kwa mwisho wa siku ni kwamba deni limekuwa kubwa, na alivyoona nimeenda jela akajua sasa Baba Levo amepotea, amefungwa maisha, hatorudi. Nimerudi baba, nataka hela zangu. Yaani tafsiri kwamba nataka hela 16 namdai.
Milioni 16.
Vinginevyo tachukua zile kampuni za kubeba vitu ndani zile za kwenye mabenki, mtu akishindwa kulipa deni benki, tachukua zile, tutabeba mpaka pasi nyumbani kwake.
Rapa kutoka nchini Kenya King Kaka jana alitikia wito mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai nchini Kenya DCI kufuatia wimbo wake aliotoa hivi karibuni unaitwa Wajinga Nyinyi, ambao umeonekana kukiuka maadili ya nchi hiyo. Sasa wakati hayo akiwa yanaendelea, mwanamitindo Huddah yeye amesema msanii huyo anastahili kupewa adhabu ya kifungo gerezani, japo wengi wameonekana kumkosoa kwa kauli hiyo ambayo ameitoa kupitia mtandao wake wa Instagram. Asante kwa kuenjoy na SocialBuzz. Kwa chochote tucheki kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Mimi ni msanuaji naitwa John Jackson.